Kumbuka mwaka 2014 kuna mwanamke aliyeahidiwa na Rais Uhuru Kenyatta kujengewa nyumba mpya katika kaunti ya Nakuru. Sasa mwanamke huyu amejitokeza na kukataa zawadi hiyo ya nyumba kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta, akidai kwamba kuna wale wanaomchezea shere.
Damaris Wambui ni mamake Dennis Ngaruiya, mvulana aliyemvunja mbavu, yani alimchekesha, si kumvunja ile kabisa, Rais Kenyatta wakati wa hafla ya kuadhimisha sikukuu ya KDF miaka 5 iliyopita. Bridget Ngana ana maelezo zaidi.
Hadi Jumamosi tarehe 16 Februari, Damaris Wambui hakujulikana na yeyote hadi pale alipoangaziwa na gazeti la Saturday Nation ikisemekana alikataa kuishi katika nyumba aliyojengewa na Rais Uhuru Kenyatta.
Hii tulikuwa State House. Sasa ilichukuliwa tukiwa State House.
Damaris ni mamake Dennis Ngaruiya na tangu kuzaliwa kwake haikumjia kuwa atakuja kujumuika na rais katika ikulu ya Nairobi hadi mwaka wa 2015 alipozuru ikulu wakati wa sherehe za Mashujaa. Safari hii ni kutimia kwa ahadi ya rais kwa mwana wa Damaris. Kulingana na mama huyu, walipokuwa na rais katika ikulu, aliahidiwa makao, kusomeshwa kwa mwanawe na hata kazi atakayojikimu nayo. Lakini miaka 4 baadaye amesalia alipokuwa, na alipogundua alikopangiwa kuhamia, alilalamika vikali.
Na hii nyumba wakati tulikuja tuliona hii na tukaambiwa na watu huku tukiuliza uliza, hii nyumba ilikuwa ya mtu, ilikuwa inakaa mtu na mtu alikuwa ambaye ni kiwete. Ndio sasa tukaambiwa ati hiyo ndio nyumba inajengewa mtoto wangu.
Ningependa kumshukuru His Excellency cause kama si yeye sasa ingekuwa hapa juu yeye ndio ananilipianga school fees, kila kitu yenye nahitaji huwa namwambia. I'm not being unthankful, but actually I'm requesting to His Excellency that aone kenye aliassign Mr. Wanjohi kufanya ndio hii sasa ndio amefanya, which is very disappointing.
Tulipozuru eneo la Murunyu hii leo, kazi za kukarabati nyumba inaendelea, ishara kuwa serikali ingali inapania kuwahamisha Ngaruiya na mamake hapa.
Hata mimi si mimi nilikuwa ninapewa nyumba. Rais alifurahishwa na mtoto na akapea mtoto. Mimi nasimamia kama mama mzazi juu yeye ni mtoto mdogo.
Akizungumza nasi kupitia simu, msemaji wa ikulu ya rais amesema kuwa mipango ya kuhamishwa kwa familia ilikuwa inaendelea, ila familia hii ilikuwa haijaridhika kufanya hivyo. Kipande hiki cha ardhi kinasemekana kugharimu zaidi ya shilingi 600,000 na kimepakana na nyumba inayodaiwa kuwa ya mmoja wa wafanyikazi katika ikulu ya rais. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.